Kwa kweli imenikuta mkasa mzito sana katika maisha yangu. Nikaja kutongozwa na rafiki yake mtu wangu mimi, na mimi nilimkubalia sababu alikuwa kidogo ana hela. Kwa na watu 10, wote tulikopo ni 10.
Yes, mtazamaji wa Feti Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Feti Media kama kawaida yetu kukuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni mwanadada ambaye amekutana na mkasa mzito sana. Yaani sijui hata nisemeje kwa sababu ni mkasa ambao ni mzito sana, yaani una mambo mengi sana ya kusikitisha ndani yake. Kwa hiyo ameweza kunipigia simu siku ya juzi kwa sababu ya ubize, siku ya jana sikuweza kukutana naye, lakini sio mbaya kwa sababu tumekutana siku ya leo. Upate kumsikia kwa kile ambacho mpaka nashindwa kuongea ujue da. Dada, habari yako?
Safi.
Ah, samahani, pengine labda kwa majina mtazamaji wangu hapa Feti Media anataka kufahamu unafahamika kama nani?
Be?
Kwa majina. Okay. Kama ulivyonipigia simu na kunisimulia mkasa wako kwa ufupi, ningependa kushirikiana hapa na watazamaji wangu hapa Feti Media.
Da.
Pole sana, usilie, jikaze.
Bila kutarajia au bila kwa ridhaa yangu mwenyewe. Mimi nilikuwa na mtu wangu ambaye nikanampenda sana. Alafu sasa nikaja kutongozwa na rafiki yake mtu wangu mimi, na mimi nilimkubalia sababu alikuwa kidogo ana hela.
Samahani, nikurudishe nyuma kidogo. Huyo mtu wako wa kwanza mlikutana vipi?
Tulikutana seme barabarani tu tunatembea kupeana namba hivyo yani. Tukawa tukaishi, tumekaa kwa miaka kama 3 na huyo mtu wangu ambaye anampenda sana.
Jamaa, kila mtu alikuwa anaishi kwao au mlikuwa mnaishi pamoja?
Kila mtu akanaishi kwao.
Ulikuwa unaenda tu kumtembelea?
Naenda, akamwambia njoo, mimi naenda.
Ndio.
Rafiki yake naye akaja kunitongoza na mimi nilimkubalia. Sasa tukawa tunaishi hivyo hivyo, tumeishi. Huyo mtu wangu alikuja kutaga meseji kwenye simu yangu. Akawa anahisi kama tembea na rafiki yake, lakini alikuwa hana uhakika. Kila siku ananiambia mimi nambishia, naambia hamna, siwezi kutembea naye, sijai kutembea naye. Basi
Ila hapo wakati ushatembea naye hata mara moja unajua?
Nishatembea naye ila nakamkana kutokana na yule mtu wangu nayempenda, nikiuliza naambia sijatembea naye, rafiki yake.
Na rafiki yake alikuwa anajua kabisa wewe
Anajua kabisa.
Kwa kutongoza shemeji yako.
Sasa hiyo siku nakumbuka tukawa nimekaa tu nyumbani. Mara nikapigiwa simu na mtu wangu yule ninayempenda. Akaniambiaje, uko wapi? Mimi nikamdanganya niko wapi? Umeenda kazini. Akamwambia umeenda kazini? Aya sawa. Kumbe yeye alikuwa jirani na nyumba yetu. Kwa hiyo akanisikia kile kitu tunachokiongea. Akampigia simu nani? Kumbe walikuwa wameshakutana na mtu wangu huyu. Yaani sema kama danga langu. Yeye akawa ameshakutana.
Lakini wewe ulikuwa unampenda yule mara kwanza kabisa. Yule hapo ulifuata pesa.
Ulifuata pesa, yaani kana yani anadumia kwa kila kitu. Kumbe alikuwa ameshakutana, kukutana. Huyu mtu wangu akamwambiaje? Naomba tumkutanishe huyu mwanamke. Akamwambia anayempenda nani? Ndo akanicheki akaniuliza uko wapi? Nikamwambia nipo kazini, kumbe nipo wapi? Nipo nyumbani. Sasa hiyo siku wakawa wamechuana wenyewe, wameongea, mimi sina hili wala lile. Nikapigiwa simu na huyu mtu wangu nayempenda. Akaniambiaje uko wapi? Nikamwambia niko wapi? Niko nyumbani. Akasema naomba uje wapi? Mtaani mara moja. Mimi nikamwambia nitakuja baadaye. Akaniambia kama baadaye njoo mida ya saa 2 au saa 3 usiku. Nikamwambia saa nitakuja. Na ule mtu wangu danga langu naye akanipigia simu. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia nipo kazini. Akaniambia haya, poa, baadaye nitakutana na wewe kama ukiwa na muda. Nikamwambia sawa. Wote nikawakubalia.
Ikafika ile mida saa 3 nikapigiwa simu na mtu wangu nayempenda. Nikaenda kweli geto. Inafungua mlango tu, nawakuta wamejazana wauni, yani masaa kibao ndani. Wamejazana. Mimi kaanza kushangaa, mbona mpo wengi? Kuja kuangalia vizuri na yule danga langu naye yupo. Nikamuuliza, mbona hivi? Mbona amejazana hivi umeniita peke yangu? Wakaniambia sinakuta malaya sana. Sasa leo tutakukomesha.
Usilie, nafahamu kwamba ungejitahidi tu upate kusimulia ili mtazamaji anayetazama hapa, kuna mwingine atapata funzo, kuna mwingine atakushauri, kuna mwingine anaweza kukusaidia kwa chochote kile. Jitahidi.
Sawa.
Pole sana.
Kweli yule mtu wangu tena wote ulikopo ni 10. Piga makelele wakakimbia. Majirani wakaja ndio wakanisaidia. Wakanipeleka nyumbani, nikaenda hospitali, nililazwa miezi 2 bila hata kuamka. Na nikapata ugonjwa la pressure kutokana na mkasa ulionitokea. Na shauri ndugu zangu, watu wanaonisikiliza kuniangalia, kama una mtu wako mmoja unayempenda, bora uishi na mtu huyo mmoja. Usiforce kuwa na watu wawili, utakutana janga zito kama nilikuta mimi.
Pole sana. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, pengine labda kuna mtu ambaye kati ya hao wawili kuna mmoja wapo ambaye ashawahi kucheki.
Wote wamekimbia sababu
Saizi yao.
Kwa wamekimbia, yani mpaka sasa hivi ninavyokuambia hamna mtu aliyerudi katika wote wawili, na hata wale waliofanya tukio lote, watu wote hamna aliyerudi, wote wamekimbia.
Pole sana.
Asante.
Pengine labda kuna mkasa mwingine ambao umekutana nao ukiachana na huo.
Niseme upo.
Ilikuwaje?
Nilikataliwa na babangu. Babangu mzazi alinikataa. Yeah.
Da, pole, unapitia mikasa mingi sana na changamoto nyingi sana. Pengine una ushauri gani kwa wanaume wenye tabia kama hizo hapo zilizokukuta?
Kwa kweli hizo tabia ni sio nzuri kwa kweli. Kwa wanaume wenyewe. Yaani msiwe na roho kama hizo. Ila kutokana na tabia ya mtu nafaa mwanaume kubadilika, lakini kama mnapendana na mtu wako mwanaume hawezi kubadilika kama hivyo, lakini kama ndio hivyo akichepuka anakupenda, ni hasira zinatokana mpaka anakuja kufanya kitu kama hicho.
Sasa dada, mimi kushukuru kwa muda wako.
Asante.
Okay, mtazamaji wa Fet Media, usisahau kusubscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya unyama sana. Tunamwona kama Sumi hapo sha subscribe, anatuma comment nini, wakina Masa wote hao nawaona, naona sana comment zenu. Niwashukuru sana Oman Woman. Tupo pamoja sana. Thank you.